Vuna Daily inakuletea mizawadi kama yote ndani ya kapu la mazawadi. Piga nyota 150 nyota 80 alama ya reli kuvuna Daily.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoani Arusha amekutana na waandishi wa habari na kutoa tamko la masuala mbalimbali. Tamko moja ambalo linatolewa ni kuhusiana na wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama wamachinga kudaiwa kuanza kurejea kufanya kazi katika maeneo ambayo yanaelezwa kwamba hawaruhusiwi. Lakini jambo lingine ni kukanusha taarifa ambayo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikidai ya kwamba katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoani Arusha sio raia wa Tanzania.
Kwa majina mimi naitwa Loken Adolf Masawe na ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Arusha. Kilichosababisha niwaite ni mambo mengi, lakini tutaweka kipande kipande. Kimoja ni baadhi ya wafanyabiashara wa machinga kusema kwamba katibu wetu wa mkoa sio raia. Hili jambo linaonesha jinsi ambavyo wanatutenga na kutuona kwamba hatufai kuwa viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara. Sasa mimi nasema hivi, huyu bwana ni raia na yuko jumuiya ya wafanyabiashara na amechaguliwa kihalali na yuko kihalali kila kitu. Kwa hiyo kama kuna yeyote ambaye anafikiri alichotamka ndio sahihi, basi sasa tunamwambia alete ushahidi. Vinginevyo kama hana ushahidi wowote, sisi tutampeleka mahakamani ili aende akatoe ushahidi. Lakini kwa sababu sisi ni watu wenye busara na ni watu ambao hatutaki mlolongo mwingi, aje akanushe yale maneno yake ndani ya siku 14.
Ikumbuke kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa maagizo kwa wakuu wa mikoa kuhakikisha wanawapanga wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kwa jina la machinga katika maeneo ambayo wanapaswa kufanya biashara.
Hili liko wazi kwa sababu hata hapa chini unaona wamachinga wamerejea na wako wanapanga, na hapa tuna wafanyabiashara wa maduka na wao wanalalamika. Kwa hili wala halina mjadala, kwa sababu mama alishawaambia waende sehemu ambao wanahitajika waende. Sisi tamko letu waondoke, na vinginevyo sisi sasa kama hawataondolewa tutakuwa tunakamata mmoja mmoja mahakamani. Kwa sisi kama wafanyabiashara wa mkoa wa Arusha sasa tunaomba tukutane naye ama kwa vikundi au kwa mkutano wowote, lakini tukutane naye tumueleze misukosuko ya wafanyabiashara ambao tunaipata, kwa sababu wafanyabiashara ndio wanaoendesha kila kitu. Wanaendesha makanisa, wanaendesha mishahara ya wafanyakazi, wanaendesha kila kitu ambacho mnakiona huku Tanzania, na ndio walipa kodi. Tumewatajia kodi zetu 16 zinazolipwa na wafanyabiashara. Kwa hiyo tunamuomba mkuu kwa heshima na kwa taadhima aridhie kukutana na wafanyabiashara kama vile ambavyo alitangaza juzi akakutana na watu wenye matatizo mengi. Sisi tunamuunga mkono kwa lolote na tunamshukuru, lakini ombi letu tukutane naye.
Na hii ni kauli ya Abdul Nur Jamal ambaye ni katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoani Arusha akikanusha taarifa zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii zikidai ya kwamba yeye sio raia wa Tanzania.
Mimi kwa majina naitwa Ahmed Nur Jamal, ni katibu wa wafanyabiashara mkoa wa Arusha. Wamenituhumu kwamba mimi sio raia. Mimi nawaambia mimi ni raia, nimezaliwa Arusha, nimekulia Arusha. Mama yangu raia amezaliwa Arusha, baba yangu raia amezaliwa Arusha. Lakini pia kuna uhamiaji, kama kuna doubt yote kuhusu raia wangu wako. Lakini pia wametutuhumu tunatoa rushwa. Kuna taasisi ya TAKUKURU. Lakini leo tuko hapa kuieleza umma wa Tanzania na wana Arusha. Wafanyabiashara wanalipa kodi zaidi ya 16. Ndugu mwandishi wa habari, naomba nieleze kodi tunazolipa. Mfanyabiashara analipa kodi ya kwanza pango la mwenye nyumba. Mfanyabiashara analipa kodi ya pili TRA. Mfanyabiashara analipa kodi ya tatu leseni. Kuna service levy ya 4, kuna fire levy ya 5, kuna washa ya 6, kunalipa umeme ya 7, tunalipa maji ya 8, tunalipa mshahara wa wafanyakazi wetu ya 9, tunalipa taka ya 10, tunalipa bango ya 11, tunalipa parking ya gari ya 12, tunalipa hotels levy ya 13, Tunalipa withholding tax kodi ya 14. Kuna wanaofanya biashara ya madawa wanalipa TFDA kodi ya 15. Kuna wanaofanya biashara ya makampuni wanalipa BRELA kodi ya 16. Wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga, sisi ni wenzenu, nyie ni ndugu zetu, ni Watanzania wenzetu. Sisi tunalipa kodi zaidi ya 16. Sasa tunaiomba serikali yetu ya mkoa na ya wilaya, Mheshimiwa Rais alishatamka wamachinga wapangiwe maeneo na wameshapangiwa. Tunaomba sasa halmashauri ya jiji la Arusha wamachinga warudi kwenye maeneo yao.
Mimi kwa majina naitwa Esther Domisian, ni mtunza hazina jumuiya ya wafanyabiashara wilaya Arusha mjini. Mimi niko hapa kukanusha kuhusu wamama wa machinga. Wao wamama wa machinga wanasema wao wana watoto wanasomesha. Kwa hiyo mheshimiwa mkuu wa mkoa waangalie. Kwa hiyo wana watoto wanasomesha, maisha yao ni magumu. Sasa mimi niko hapa nakanusha kwamba sisi tuna mama mfanyabiashara mwenzetu ambaye yuko jumuiya ya wafanyabiashara na ni afisa habari. Ana mume wake anauguza mwaka wa 25 leo. Analipa kodi na pia vile vile ana watoto wanne anawasomesha wako vyuo. Kwa hiyo sisi tunachoiomba serikali na mkuu wa mkoa aangalie ili kwa kina zaidi na kwa undani zaidi. Tunaomba wamachinga waende maeneo yao waliopangiwa. Kwa hiyo wasio wagumu ili kumsaidia Mheshimiwa Rais kazi yake iende vizuri au tuweze kutuongoza vizuri. Kwa hiyo ni hilo tu.
Abdi Mchomvu, mwenyekiti wa wafanyabiashara sokoni Kilombero na mweka hazina jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Arusha. Yaliyozungumzwa yote ni mwongozo wa jumuiya ya wafanyabiashara. Ni haki ya wafanyabiashara kusikilizwa, ni haki ya wafanyabiashara kupewa umuhimu wa awali, kwa sababu wamachinga wanaingia mpaka masokoni na wametengenezewa maeneo ya wao kufanyia biashara, lakini hawaendi kwenye maeneo yao, bado wako barabarani.
Naitwa Kirenga Swai, ni makamu mwenyekiti wa wafanyabiashara mkoa wa Arusha. Jambo kubwa ambalo tunaloliomba, kwanza tunamuomba mkurugenzi, hawa mgambo wake wamekuwa ni kero zaidi ya wanachoambiwa kuja kujifanya. Kwa sababu haiwezekani wapewe jukumu la kuondoa machinga ndani ya barabara, badala yake warudi nyuma kuja kuchukua pesa kwao. Kwa hiyo tungeomba mkurugenzi ahakikishe kwamba ikiwezekana hawabadilishi hawa machinga, hawa wanamgambo kwa ajili ya zoezi la kuwaondoa machinga. Otherwise wafanyabiashara wataendelea kukolapsi katika mkoa wa Arusha.